Kwa jina naitwa Christina Daniel, ni afisa maendeleo ya jamii inayesimamia mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ya 10%. Kama tunavyojua, halmashauri zinatoa fedha kwa ajili ya kuwainua kiuchumi vikundi vyote ambavyo viko ndani ya eneo lao. Na leo hii niko hapa kuhabarisha kwamba kila mwaka halmashauri ya mji Njombe inatoa wawakilishi ama wajasiriamali wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali kwenda kuhudhuria Nane Nane. Na Nane Nane kwa mkoa wetu wa Njombe tunashiriki Mbeya. Kwa mwaka huu halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii tumejipanga. Tuna idadi ya vikundi vipatavyo 15. Wote wako kwenye maandalizi, wana shughuli mbalimbali za usindikaji, utengenezaji wa vikapu, kuna wanaochora sanaa za uchoraji, pia tuna wanaotengeneza mafuta ya kujipaka, wanatengeneza batiki. Hao wote wamepata mafunzo kupitia fedha zinazotolewa na halmashauri mji Njombe zinazotengwa kwa ajili ya mafunzo ya kuinua uchumi wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tuwahamasishe kwamba mfike banda la Njombe ambalo litakuwa Nane Nane Mbeya, mpate teknolojia mbalimbali, kwa sababu mafunzo haya tumesaidia kuyatoa kwa kutafuta wataalamu mbalimbali, wamefundishwa, wamepikika, na mtajionea kuna jukwaa mojawapo la Kifanya, wamefundishwa namna mbalimbali ya kutengeneza mafuta bora, sabuni za kufulia, sabuni za kuoga, na pia wameweza kutengeneza batiki za aina mbalimbali, maua mbalimbali. Hivyo wanawake wote tuwaite muweze kupata mbinu mbalimbali, teknolojia mbalimbali, tusibakie na kujifunza ama tusibakie na shughuli za aina moja, ili tuweze kuendana na teknolojia mpya zinazoendelea katika kipindi hiki cha sasa. Na zaidi ya yote kuna ufumaji wa aina mbalimbali wa vikapu, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za urembo wa wanawake, hereni, mikufu, bangili, ambavyo vyote hivi vinapatikana kwenye banda letu la Njombe ambalo litakuwa eneo la Nane Nane Mbeya. Karibuni sana. Na zaidi ya yote kuna teknolojia mbalimbali za uchoraji wa picha, sanaa mbalimbali. Unachorwa, unaonekana kama ni wewe uliyepigwa picha, lakini ni sanaa ya uchoraji. Karibuni sana, mjionee na mtaona jinsi gani halmashauri imeweza kuwainua kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na pia tunahamasisha hizi fedha, watu watakavyokuwa wanaona watajua kwamba ni jinsi gani zinavyowasaidia watu na jinsi gani zinavyokuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, jamii pamoja na familia kwa ujumla. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya Nane Nane tumejikita na mambo ya uchaguzi. Kauli mbiu yetu inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.